Figisu umesema hapa boyboys, referee, mara vitaulo vile.
Muda mchache. Mara nini? Ah, uelewi. Eti ndo ligi yetu, ndo football. Yaani niwaambie ukweli, hakuna ligi ngumu kama ligi ya Bongo. Watu they are being interested wanakuja kucheza Bongo, lakini ligi ya Bongo ni ligi ambayo ni ngumu kuliko ligi zote. Mambo ni mengi. Uelewi.
Lakini hapo unaposema labda kwenye mambo kama hayo, sijui vitaulo sijui nini, lakini kuna maneno maneno yanazungumzika zungumzika bana pale ndani ya Yanga bana, mule mixer kuna majini, mixer kuna jini.
Majini hao. Ah! Ah, my brother from another mother. This is very hard.
Mixer kuna hivyo vitu bana.
I can tell you, kwenye sisi kwenye maisha tunaishi kwa protocol moja.
Ndio.
Mimi leo hii nipo hapa Lina. Kuna mtu labda yuko beyond me, anataka nifanyie vitu vizuri vizuri vingi.
Ndio.
Siku moja akaja akanifanyia kitu kibaya. Lakini hicho kibaya nikakipa very priority kubwa kuliko yale mazuri. Ni kitu ambacho ni impossible. Inabidi uingie kwenye mzani kama wewe ni mtu mzima and you are well functioning and your brain is very bright. You should start uende kwenye mzani. Mangapi mazuri amenifanyia? Mangapi mabaya amenifanyia? Hivi kweli haya mazuri yote aliyonifanyia, ili baya moja linaweza likasababisha mimi nifanyeje? Nifute haya mazuri yake yote? Hapana. Ndio unapokuja ukarejelea, leta less mabaya yale mazuri yote yajaribu kufuta haya mabaya, ingawa mimi moyoni sitosahau kwamba alinifanyia ubaya, lakini mazuri yamejaribu kurub, yamesoften yale mabaya aliyofanyaje, aliyonifanyia.
Ndio.
Top player huwezi kuwa namna ile. Kwa sababu gani? Yaani haiwezekani wewe tumekubrand Mayele, you have came here in Tanzania na familia yake hopefully bado ipo Tanzania na bado anasema wanamtumia majini.
Ndio.
Na nataka niwashue huo ukweli, na najua Mbezi Beach ndo familia yake ilipo. Still Tanzania bado familia yako iko Tanzania, still bado nawasema Watanzania vibaya. What for? Hivi unategemea sisi kama Watanzania tutareact vipi? Ndio maana kila mtu amekuwa akimwattack kwa sababu sijui ni akili yake, kwa sababu mimi sikutegemea Mayele how was very disciplined. Sikutegemea angesema haya mabaya. Hatujui huko uongozi wa Yanga na yeye kuna nini, lakini ni mazuri. Yani just try to recall back, to review the good things which we had did for you. Yafute mabaya basi, hata baya moja hilo tulilokufanyia. Ndo kitu ambacho waga sisi yani binadamu tunashindwa. Mimi kwa kweli niko hapa leo, waga najifikiria mtu amenikosea leo, ameshanifanyia mazuri mangapi? Kwa hiyo unajaribu kubalance mzani, leta haya mazuri, yafute mabaya yake. Ndio kitu waga nawashaurigi vizuri. Leo hii people, kama unavyo recall my brother Baraka Mpenja amefanyiwa interview juzi, lakini huwezi kumsikia amesema Azam Media walikuwa wanafanya hivi, ilikuwa porojo, sijui amesikia. Yaani amesema ametetea kampuni yake hata kama kuna baya, lakini kumbuka Azam Media ndio imembrought up, ndio imemfanya atangaze mpira. Bila Azam yeye tusingemjua.
Asingejulikana.
Asingejulikana. Kwa nini hujamsikia anaisemea Azam kwamba nini nini kimepanda kimeshuka? Ndio kitu ambacho binadamu tunakosa kurewind. Before you do something, just try to think twice. Yeah. Amefanya vitu vizuri, hatu obvious hatuwezi kukataa, na ni striker mzuri, lakini unajua kuna vitu vingine unaweza ukavifanya and you remember, hii nitakukumbusha kwa nani yule alikuwa ni mchezaji mkubwa nje, kwa anafunga mpaka akawa anaandika kwenye t-shirt "Why me always", Pogba.
Mario Balotelli. Ilikuwa ni game ya Manchester City na Manchester United 6-1.
Balotelli. Yeah. Alikuwa anasema "Why me always, why me always." Unaona sasa nini kilichotokea? Maguire is not known again. Yeah. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinavyotokea kwenye mpira. Kwa hiyo unabidi the capacity cheza mpira, have respect. Yaani siku zote ukifanya kazi ukawa na respect kwenye kitu unachokifanya, I assure you utafanikiwa kwenye maisha yako. Lakini ukifanya kazi you are not disciplined. Yaani anguko lako sijui litakuwa anguko la ngapi la dunia. Yaani ukifanya kazi and you are disrespecting, yani hauja disciplined, yani anguko lako. Ndo kama huyo Balotelli alikuwa mchezaji mkubwa, lakini anatoa vibonzo vya ajabu, anafanya vitu vya ajabu. Unfortunately kila klabu ikawa sasa inaona sasa kuendelea naye it's nothing. Kwa hiyo yani ndo hivyo mchezaji na inabidi uwe kwenye protocol zako bwana, uwe disciplined. Nidhamu ni kila kitu yani in this world.
Bwana, inasemekana kuongea maneno hayo yote Anataka kurejea tena kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini kurejea kwake anataka kurejea upande wa pili.
Aha, ndo maana Ahmed Ally amelivaa kama yani Mayele ni mtoto wake. Baada atoke huko aje afanyiwe interview yake, timu ilikuwaje leo? Ah, sikia Mayele anatupiwa majini bwana. Imepanda imeshuka. What for? Umeulizwa Mayele anatupiwa majini, umeulizwa how did your team performed in the pitch. Ndio kitu ambacho wanakosea. Na Ahmed Ally baada haisemee timu yake, anakuja sasa kutusemea sisi kuhusu Mayele. Eti majini majini, mara oh kimepanda kimeshuka. Unamletea Mike, Mike, Ahmed Ally kama msemaji wa Simba, hebu tuelezee. Ah, majini ya Mayele yamepanda yakashuka. What for? And you expect that someone will be eager for you. Well, will just be eager to learn from you. Kwa sababu unaongea vitu ambavyo yani havieleweki, havijapangiliwa. Kwa nini uviongelee? Kwa nini muongelee Mayele? Au wanamtaka, yani wangemtaka it's a matter of time, wasingemshauri afanye vitu vya ajabu hivi. Wangemuita tu peace, akarudi zake Simba akaenda akacheza pale. Hey, sio kumweza kumshawishi fanya hiki Mayele, fanya hivi kwenye mtandao. It's a nonsense. Yeah.
Imeonekana Yanga ni kama timu ambayo yenye msimamo sana. Hapo awali iliweza pia kumfukuza Haruna Niyonzima. Ikatokea Mayele baada ya sekeseke ili kupita akaomba radhi wananchi. Mpo vipi wananchi? Tayari kumsamehe au labda mpo vipi?
Ah, yani kwa kweli Mayele. Ah, amepata attention ina uzuri wa bongo bwana. Kitu kistrend. Yaani awe Mtanzania yote lazima atafanya kama Mayele. Sio comedy wameshafanya Mayele ya majini. Sio nini, sio wachambuzi wameshachambua majini ya Mayele.
Ndio.
Yaani uzuri wa bongo, wewe ukitaka kutrend tu, fanya tu kasekeseke kadogo tu. Yaani una trend within a short of minute. Ndio kitu kinachotokea kwa Mayele. Huyu amesema ameona aongelewi sana kwenye masikio ya watu. Lakini unfortunately akirudi akaomba msamaha, mbona Metacha tumemsamea amerudi. Yupo pale anacheza. Na hakuna mtu aliyetukana kama Metacha. Yule alitukana kabisa hadharani hivi. Lakini tumemsamehe, sasa hivi yupo anaitumikia Yanga. Wale vitu vinavyopita wanasema forgive, the more you forgive the more you gain.
Bwana, tupo utabiri wako kwenye mchezo wa kesho sasa dhidi ya KMC.
Ah, mchezo wa kesho. Ah, mchezo wa kesho mimi nauona mgumu. Yaani tusipo draw tunafunga magoli mawili. Tusipo draw tunafunga magoli mawili au moja. Yaani ndio utabiri wangu umeishia hapo. Tusipo draw tunafunga magoli mawili. Na ikitokea ikienda beyond tunaweza tukafungwa.
Mbona kama hauna uhakika hivi?
Ah, hapana, mchezo wa kesho sawa. Ila mimi nishatabiri, utabiri wangu mkubwa ni huo kwamba tunaweza tukadraw au tukafunga mbili.
Au mbili. Ni 2-0 ama 2-1 au 2 vipi?
2-0, 2-1.
Yote anaweza akatokea haya.
Akatokea.
Tutarejea kuona performance ipi ya Diarra, Aziz Ki na wale wengine wote ambao wamerejea kwenye kikosi cha kwanza ambao wao walikosa michezo ya nyuma hapo.
Yeah. For instance kama ulivyo kipindi ya Aziz Ki hayupo, Aziz Ki unajua alikuwa anacheza kama namba 10. Gamondi amepata wakati mgumu sana, amekuwa akiwachezesha Pacome akimchezesha kama striker namba 9.
Ndio.
Amekuwa akitumia ule mfumo wa 4-3-3, anachezesha viungo watatu, anamchezesha pale Mzize kama striker na nanili Pacome kama akiwa anatokea sijui ni kushoto au kulia hivyo.
Pacome. Kote kote anapiga, ni kutana tu na changes wanazozifanya uwanjani.
Na nani mwingine sijui watatu pale alikuwa anamcheza Musonda au Joseph Guede. Lakini naweza nikaona mechi ya kesho anaweza akamwanzisha Aziz Ki for the same time akamwanzisha Pacome ambao waga wanaofa kitu ambacho ni kizuri.
Tutegemee kipi sasa kwenye ligi ya mabingwa? Baada ya kwenye game hizi za ligi kuu kupita, tunaelekea pia kwenye ligi ya mabingwa.
Ah, Belouizdad. Ah, let's watch and watch it. I cannot, unfortunately, I cannot predict the match. I cannot probability predict it. Eh? Let's watch and watch against Belouizdad, but our hope place, our hoping that we want to acquire points while we are at our homeland against Belouizdad. I know it won't be a easy match, but soon as possible. So on Saturday, we are going to play with them. Hopeful, we're gonna enjoy.